KNBS DG.
Ni takwimu ambazo zimengojewa kwa hamu na gamu. Takwimu za utafiti wa idadi ya watu na afya za KNBS. Mwaka huu mgeni mheshimiwa akiwa ni Waziri wa Hazina na Mipango ya Taifa Profesa Njuguna Ndung'u, na utafiti wenyewe haukupungua katika takwimu za kuleta mshtuko. Kiwango cha jumla cha uzazi kimeshuka kutoka watoto 3.9 hadi 3.4. Vile vile takwimu hizi zinaweza kuhusishwa na ongezeko la watoto wa kike ambao wako na masomo ya kiwango hadi cha shule ya upili kutoka 6.3 kwa wanawake wasio na elimu hadi watoto 2.8 kwa wanawake wasio na elimu zaidi ya kiwango cha shule ya sekondari. Hata hivyo, utumizi wa njia za upangaji uzazi zilitajwa kama sababu kuu ya Wakenya kupunguza uwezo wa kupata watoto. Jambo lingine kuu lililojitokeza ni kuwa ni asilimia 19 pekee ya wanawake walioko kwenye ndoa zinazotambuliwa na serikali. Hata hivyo, asilimia 16 yao wana cheti cha ndoa. Vilevile, asilimia 9 ya wanawake walioolewa waliripoti kuwa na mke mwenza mmoja au zaidi, huku asilimia 5 ya wanaume waliooa wakiripoti kuwa na wake wenza wawili au zaidi. Kaunti zilizoripotiwa kuwa na wake walioolewa na kuwa na wake wenza wengi zaidi ni pamoja na Turkana, Wajir, Samburu na Pokot Magharibi. Katika masala ya ngono, asilimia 20 ya wanaume wenye umri wa kati ya miaka 25 hadi 49 walifanya ngono ya kwanza kabla ya umri wa miaka 15 ikilinganishwa na asilimia 15 ya wanawake wa umri sawa na huo. Kufikia umri wa miaka 20, asilimia 72 ya wanawake na wanaume wenye umri wa miaka 25 hadi 49 wamefanya ngono ya kwanza. Wakati huo huo, asilimia 4 ya wanawake wenye umri wa miaka kati ya 15 hadi 49 walikuwa na wapenzi wawili au zaidi katika kipindi cha miezi 12 iliyopita. Takriban asilimia 24 ya wanawake hawa walitumia kondomu wakati wa kujamiiana mara ya mwisho. Asilimia 19 ya wanawake wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 49 walifanya ngono katika kipindi cha miezi 12 iliyopita na mtu ambaye hakuwa mume wao wala hawaishi naye. Kati ya hawa, asilimia 37 tu walitumia kondomu wakati wa kujamiiana na mpenzi wa aina hiyo. Kwa wanaume, asilimia 15 ya wanaume wenye umri wa miaka 15 hadi 49 wamekuwa na wapenzi wawili au zaidi katika kipindi cha miezi 12 iliyopita, na asilimia 35 wamefanya ngono katika kipindi cha miezi 12 iliyopita na mtu ambaye hakuwa mke wao wala haishi naye.
The program.
Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u alipongeza KNBS kwa kazi kuntu na kuahidi kuwa fedha zitakapopatikana zitashughulikia masuala yaliyojitokeza. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.